Nawaomba
Ni Alphard nyeusi ambayo imembeba mchezaji wa Yanga Feisal Salum Toto akiwasili hapa kwenye viunga hivi vya makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa ajili ya kuja kusikiliza kile ambacho kinaendelea kwenye kesi yake dhidi ya Yanga Africans ambao wote ni mashahidi. Tarehe 2 ilikuwa ni review ya kesi yake. Baada ya kusikiza review ya kesi yake, tuliona taarifa ikipostiwa kwenye peji za mitandao ya kijamii ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Wakasema leo Jumatatu tarehe 6 ndiyo itakuwa taarifa rasmi kuhusiana na Feisal pamoja na Yanga. Kwa hiyo muda huu tayari Feisal tayari ameshawasili hapa, na hapo mbele ni gari ambalo unaliona hapo, ni gari ambalo lina watu ambao wakuja. Feisal mwenyewe huyo hapo unayemuona hapo akiwa anashuka hapa kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa. Feisal Salum mwenyewe ndo huyo, lakini akiwa na mwanasheria leo tumuone Mama Karume. Huyo ni mwenye Feisal Salum mtoto akiasili hapa. Salamu alaykum. Feisal akiwa pamoja na timu yake nzima kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kutokea hapa makao makuu hapa makao makuu ya soka TFF. Feisal Salum akiwa anaingia hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kama unavyoona hapo akiwa tayari anaingia. Mambo yote kama unavyofahamu sakata lake linaendelea. Kama unavyofahamu bado mambo ni mazito. Leo ndio ile tarehe 6 ambayo Watanzania wengi wanaisubiria kujua hatima ya Feisal kwamba ataendelea kubaki Dar es Salaam Young Africans, Dar es Salaam Young Africans ama au Fei ataondoka. Leo kama unavyoona tayari hapa kutokea makao makuu ya shirikisho Feisal Salum akiwa nawasili hapa. Kama unavyomuona leo kidogo amebadilika, jala kanzu kama anavyovaga. Sawa. Sawa.
waandishi, msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama Feisal ameshindwa ama maneno mengi yanayozunguka. Tuwe na uzalendo. Najua hili jambo limeendelea muda mrefu. Maneno mengi yamesemwa, lakini ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake, na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki. Nina imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine.
Rufaa ya kesi ya Young Africans ni juu ya Feisal kuvunja mkataba bila kufuata masharti. Pengine ni kweli Fei alifanya hivyo bila kuzungumza na upande wa Yanga na akaweka zile pesa.
Kama nilivyokuambia, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina ya mchezaji na timu yake ni TFF. Sawa?
Story inasema kwamba mnaenda kasi. Hizi story zikoje? Sasa baada ya review yenu kusikiliza.
Pale pale tunarudi hizi story, huyu kasema, yule kasema, mimi siko hapa kulizungumzia. Napenda nizungumze kitu kilichopo hapa sasa hivi.
Haya maneno yamekuwa mengi, huyu kasema, yule kasema, mimi siko tayari kuingia kwenye malumbano. Nawaambia sasa hivi kitu kilicho mbele yenu kwamba Feisal kaleta ombi la kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Ile ombi limepokelewa, tuwaachie TFF watatoa maamuzi.
Lakini kamati mwanzo imesema Feisal ni mchezaji halali wa Yanga, ingawa ye mwenyewe mwanzo tulisikia kesi ya kwanza kuelewa, lakini kamati ya mwanzo, maamuzi ya kamati nyinyi ikiwa nimeyachukulia,
Hujanielewa bado? Hujanielewa? Wewe unajua jambo lililetwa mbele ya kamati?
ambazo tulikuwa tunasikia ni Feisal ana mkataba na
Usisikie. Ulitafuta kujua. Sawa? Haya.
Yote kwa yote, mnaamini hapa mnaweza mkaipata haki yenu?
Nina imani na TFF. Nina imani na TFF ni chombo cha mpira. Hapa ndio patakapotoa uamuzi. Kwa hiyo mengine yote tusubiri tu maamuzi utakayotoka. Sawa?
neno moja, wadau wa soka na wachambuzi ambao wanaliburudisha ili gurudumu, wanawachanganya mashabiki kujua ni namna gani haki inaenda kutendeka, masuala gani ambayo linaendelea.
Mimi naomba, kwanza naomba mkumbuke kwamba sisi tunajenga timu ya taifa. Mpira wetu hauko sehemu ambayo tunataka uwepo. Sawa? Kwa hiyo ningewaomba wadau hata wanaporipoti, waripoti kitu kilicho sahihi. Wasichafue taasisi ya TFF, kwa sababu chochote kinachochafua mpira wetu hapa kinachafua pia nchi. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anajitoa sana kwenye kupambania soka la miguu. Mnaona anatoa hamasa, anatoa pesa. Kwa hiyo hata nyie mnavyochukua hizi habari mziripoti kama zilivyo. Maneno yamekuwa mengi. Tusubiri TFF itatoa tamko rasmi la hili ombi.
Mwisho, nini ombi lako ama wito wako kwa wachezaji wa Kitanzania kuhusiana na hili sakata la Feisal?
Wachukue muda kusoma kanuni, wazielewe kanuni kabla ya kuamua maamuzi yoyote.